Yanapiga kama vile maji yale yanatoka mlimani, alafu yanaposhuka yanashuka kwenye jiwe. Si mnajua ile maji wale wa vijijini, kama mto unaoshusha maji, ndivyo hivyo. Na nasikia kabisa nyuma, nimesikia yale maji yanamwaga. Baada ya muda, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona tofauti. Maana nilipokuwa nimekaa pale kwenye kile kochi najihisi sio mimi, nikapanda kitandani. Na ndio maana nilipopanda kitandani, haya maji sasa yanatokea huko kwenye kochi, nikawa siwezi kugeuka niangalie, lakini nayasikia. Hapo nikaona kitanda hicho nimekalia kimepanda juu. Sio ndoto. Nikasikia sauti inaniambia, tazama sana hayo unayoyaona. Nikapanda, kikapanda kitanda, kikapanda, kikarudi. Kikapanda tena, kikarudi. Kilipopanda mara ya tatu, nikaoneshwa niko hapa. Siko kwenye ndoto, niko macho tu. Niko hapa, mapambo yamepamba, hiyo ndio ilikuwa madhabahu. Rangi, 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 naanza kuelekezwa. Ananiuliza, hii ni rangi gani? Naiangalia, nasikia sauti. Niko macho. Hii ni blue. Anaambia angalia vizuri, hiyo sio blue. Hii ni blue, angalia vizuri. Hii ni blue. Na hii na hii blue zina tofauti gani? Hamna tofauti. Hebu angalia vizuri. Hamna tofauti. Hakuna tofauti, ni kitambaa kimoja kabisa, kimoja hakina tofauti. Sasa hii blue na hii zina tofauti. Leo nataka kukuonesha tofauti. Akaleta njano, akaleta kijani na rangi zingine zingine, zote ni sawa. Kila anayoileta anasema zote zinafanana, anasema ziko tofauti. Baadaye ndipo akaanza kunionyesha, akasema tazama sana. Nilipotazama sana, naona hii kijani na hii ni kama inakaa mpauko kwa mbali. Anasema ha, umeanza kuona hii imeiva, hii imepauka. Na hii kweli nikiangalia, hey, hii blue, hii blue hii imeiva sana, iko hii, ehe, hapo umeona. Akaniletea zile rangi zote, akasema hivyo ndivyo utakavyoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama watanena neno Mungu, watataja neno Yesu, watasoma Biblia, kama si mimi nawatumia, wewe utajua niko macho, nasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utafahamu, wewe utajua. Akaniambia hili ni agizo sasa na kukabidhi. Akaniambia baada ya hapo, ndugu yangu, nifanye kitendo cha kuomba na kumwambia ni Mungu aseme nami. Mungu alikuja kusema na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.